الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada yetu kuanzia leo tutazungumza makasidu sharia al-khamsa, yale makasidi matano ya sharia, mambo matano yalowekwa na sharia ambayo yanastahiki kila mwanadamu ayachunge hayo na ajihifadhi kukeuka mpaka kati ya moja kati ya hayo huwa umeikeukia mpaka ima nafsi ama irdhi ama kama ambavyo tutataja kwa utaratibu, na yote yatakusanywa na yale mambo ambayo yanamdhuru mwanadamu katika yote ambayo ni sababu ima mtu kukosa akili ama mtu kufanya israf ama mpaka zile kabair dhunubi zote kupatikana kupitia kwa sababu hizo. Tutaanza uchangulizi wa mada yenyewe, kwanza kuzungumza kuhusu khamr. Hichi kitabu ambacho nakitumia kwa muhadhara wa leo ni cha Dr. Shabib ibn Ali al-Hadhiri, ambao unaona unwani imeandikwa al-khamru daun wa laysat bidawain, pombe ni ugonjwa si dawa. Pombe ni ugonjwa si dawa. Na kitabu ndani amejaribu katika research zake kuzungumza kuhusu pombe, madhara yake, ili kwanza tulianze pombe kwa sababu ndio ummul khabaith, mama wa mambo yote ya ukhabithi ni pombe. Sasa hizi mukhaddirati na nyinginezo zote zaingia, ni watoto na vijukuu na lakini mama ni pombe. Kisha mtu akitaka kuthibitisha kuhusu masala ya pombe namna zilivyo, amekupigia na picha si za michoro, wakii, ya kwamba madhara ya wale ambao walikuwa wakidumu katika masala ya pombe, ukiangalia mitumbo yao ilivyo, ukiangalia mpaka nyuso zao zilivyo, mpaka vitu vyao vya ndani. Hapa hamutoweza kuona nyote, lakini mmoja mmoja aweza kuona madhara yake, ili mtu ikiwa ni mtu wa pombe aone ya kwamba Mwenyezi Mungu haharamishi kitu isipokuwa kwa maslahi. Hata picha nyingine zinakushtusha kabisa, kwa sababu hutoka katika lile umbile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliumba. Kwa hivyo tunaanza mada yetu kama sahibul kitab alivyosema, pombe ni ugonjwa sio dawa. Tayib, jambo hili la pombe jama, kwanza ni ifahamike ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelani kwenye pombe vitu 10. Kwenye pombe Mtume Muhammad amelani vitu 10 kwa hadithi aliyoitoa Tirmidhi fi jamiihi. Gani na gani na gani kilicholaniwa kwenye mambo 10 katika pombe? Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam laana asiraha, Asiraha ni yule mwenye kulitengeneza, mwenye kulikamua kamua. Wa mu'tasaraha, mwenye kutengezewa. Wa sharibaha, mwenye kulinywa. Hisabuni ngapi? Wa hamilaha, na mwenye kulibeba, madreva taska wale, na wenye watu wa mabaskili ya miplastiki ya nazi yale ambao tena huwa wakiendesha spidi kweli kweli, wamekuwa maexpert. Mtu amebeba kwenye baskili mitungi mitatu, mmoja huku mmoja huku mmoja kati, na atakupita na ukata magari shekhe. Baada ya hatua 100 ndio hukupa lile josho lake kwamba kuwa kumbe amebeba nazi. Hamilaha lana. Wa mahmulata ilaihi, mwenye kubebewa, yule ambaye amebebewa kupelekewa. Hisabu. Saqiha, mwenye kunywisha. Wa bai'aha, mwenye kuuza. Akila thamanaha, mwenye kula thamani yake. Walmushtari laha, mwenye kumnunulia. Walmushtaratu laha, mwenye kununuliwa. Wote ukiwahesabu watu 10 wamelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi aliyetoa Tirmidhi katika masaili yanayohusiana na akhamr. Hakuna ndugu katika imani jarima, kosa ambalo limekusanya shari na madhambi kama khamri. Yani pombe ndilo kosa lililokusanya shari nyingi na madhambi mengi sana yamekusanywa na pombe. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaliita ummal khabaithi, mama wa machafu. Mama wa machafu yote ni pombe. We ona, kupitia kwa pombe uzinifu, kupitia kwa pombe ushoga, kupitia kwa pombe usago. Vumilia, haivundiki saumu, hakuna wasiwasi wote. Mafumu? Pengine watu waweza kuwa na wasiwasi, una habari leo kutakuwa hakuna cha saumu, hakuna cha saumu. Saumu iko, hakuna wasiwasi, tuendeni, si watu wa pombe. Kupitia kwa pombe hayo, uzinifu ndani, mke kwa mke, mume kwa mume, yote yamezalikana na nini? Na pombe. Bali hata jaribio la mtu pia kutonjali kutaka hata kumpanda mama pia usifanye wasiwasi, wata hata kumpanda binti yake pia lisikuchie kero. Yote yazalikana na pombe kwa mujibu wa makala wanazuoni, na tutafagia, tutapasua wazi wazi kwa sababu tumefuata dira ya vitabu. Sasa si mambo ya kutoa kwenye vichwa vyetu. Lana ya mambo 10 yalolaniwa na Mtume, na hakuna kitu ambacho kimekusanya shari kama pombe, kama jinsi hayo ambayo nimewatajia. Ndipo Mtume akaita ummal khabaithi, mama wa machafu. Vile vile sisi twakubali kuwa hatuwezi kupata ilaji, hatuwezi kupata matibabu ambayo yatamaliza uchafu huu, tena matibabu yenye manufaa na matibabu ambayo ni ya kumaliza jarima kama hii, kama imani ya haki ya dini ya haki, imani ya haki ya dini ya haki. Imani yako ikiwa ni ya ukweli, iwe imeshika dini ya ukweli. Dini ya ukweli ni dini ya Kiislamu, na mutaona makala yalotokewa ushuhuda na kafiri mmoja nitakaowatajia anavyozungumza kuhusu Uislamu na pombe lenyewe na namna gani, dini gani kati ya dini zote zilizoko kwenye dunia hii ilofaulu katika masala ya pombe na kupunguza pombe kwa kuharamishwa na kidogo hali kuwa si kama ilivyokuwa. Kasemaje hili jikafiri? Vile vile twaelewa ya kuwa Waarabu katika ujahilia wao, al-arabu fi jahiliyatihim, Waarabu katika ujahilia wao Walizama katika kunywa pombe. Yani hivi sasa ikiwa utaifanya eti ni hodari sana wa pombe, watu walikuwa wakinywa pombe kweli kweli shekhe, yani walidindimia katika masala ya pombe kwa kiasi walifikia hadi hii, namna walivyonukuliwa kitarehe na kudumu kwenye pombe. Jahilia ilidhihiri hili katika lugha zao. Utafahamu vipi mbona hawa walizama kwenye pombe kisampuli? Kwa dalili gani? Hili twalipata kupitia kwa lugha zao, yani yale maneno ambao wanayazungumza yakathibitisha kwamba kwa do watu walikuwa wamezama kwenye pombe. Lisikizeni vizuri hilo. Walizama kwenye pombe kivipi? Walilijalia pombe kuwa na sampuli ya majina 100, karibu majina 100, yote ni majina ya nini? Ya pombe, waliyaita wao wenyewe, lakini ni majina katika mustalahati zao za kimasikani. Kila mwanachama likitajwa jina moja, yeye hujua kwamba kwa hilo ni jina la kadhaa. Kama sisi nazi, nkoma, mboko, wengine sikuita mboko, ales kadhalika. Yani vile vile kijahilia inapeana mikono na kusawazika, na sisi kwetu kuna majina ya kisampuli sampuli kwenye majina ya pombe, na wao jahilia vile vile waliyaita majina sampuli sampuli, ales kadhalika. Hakukubadilika kwetu majina sampuli, kina kisiju, kina mataska, kina wengine cha mvinyo, ales kadhalika, majina mustalahat vinyo, mengine mazishi saa nane, ales kadhalika. Kuna na mazishi saa nane. Basi mutalielewa hilo pombe kwa nini lilitwa. Mnajua kwa nini liliitwa mazishi saa nane? Naam, ha? Mazishi saa nane. Mimi nimepata visa vingi na watu wa pombe, nikaona kwamba kwa kupitia kwenye aya na vituko vyao pia mmezihifadhi. Yuko alokwenda kunidondolea kweli kweli vituko vyao. Kuna pombe inaitwa mazishi saa nane. Sababu ya kuitwa mazishi saa nane, moja, limejaribiwa pombe hiyo kuwekwa kwenye nyasi mbichi kabisa, ukaziona zile nyasi zenyewe zafanya za kunjana kunjana. Angalia mwanadamu shekh, hizo zenyewe. Kisha wenyewe wakwambia laitwa mazishi saa nane kwa sababu sharti yake katika kunywa, kabla hujapotewa na fahamu, hii suruali ulioivaa funga hapa vizuri. Umeiona hii suruali chini nilivyoifanya? Funga namna hiyo barabara. Sababu hikma yake tena, pande zote mbili unazifunga barabara kama kifumbu vile cha kukamulia nazi. Ukishakulipiga hapo, uhari ni hatari, utahara vile ndivyo. Basi kama umefunga huku kidogo, zitakuwa vikipokea pokea nazi, tena ukaenda kukamua kupikia tena, hiyo itakuwa nini? Ni shauri yako. Ni jina mazishi sanane. Kwetu huku kama chang'aa, ni jina hilo pia, ambao husinangwa kwa vitu sampuli sampuli za kuoza. Kisha mtu akinywa, shekhe, la ilaha illa Allah, uko tayari kujimaliza. Ni mustalahati za majina yao. Rais mstaafu si alikwenda sehemu moja wakati hajaondoka kwenye kiti, akaenda akashangaa, mwakumbuka, kwenda kwenye kijiji kimoja shekhe, akakuta nusu ya kijiji watu wamepofoka macho, vipofu. Mzee kana nini sasa ibala? Mpaka kukichunguzwa mpombe fulani la chengenezwa, ukipiga chama shekhe zi. Sasa jamaa wakawa wamekaa tu wote kafifu albasar. Mzee akasema hapana, hii sasa ni too much shekhe. Wakaanza kushughulikiwa jamaa. Angalia pombe mpaka ukinywa kukufanyeje? Kukupofoa macho. Lakini mko tayari kunini? Na kwenda kukukata kata maini ya ndani, mko tayari, ati huitwa starehe hiyo. Na mutaonapo kwenye kitabu mmoja mmoja nitamwachia, angalie angalie miujiza iliyoko. Naam, lakini mtu huona kwamba kwa hani madhara, lakini akawa ndio starehe yake. Na tukenda sasa kwa Muafrika kwenye ustaarabu wake wa kulewa, subhanallah, ndiye alopicha kiasi, ndiye nlanisi kabisa.
Katika masala kulewa, manake halevi kwenezi, halevi taratibu. Subhanallah, yani una maana kwamba ni ile kupapia kama kwamba kuwakikaa kwenye ile meza ya pombe ni kwa kuwa kesho siketi tena mimi. Hunosa kanosa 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 shekhe, mpaka akaamua sasa, ikawa kila akitazama mbele watu mmoja huona kumi kumi, hii ardhi huiona mabonde balaa moja kwa mbili. Ndivyo desturi watu walokeuka mpaka katika masala ya khamri. Sasa na hawa jahilia walijulikana kwa sababu ya majina yao walioipa kukuita pombe. Haya si tu na kwenye shairi zao, mpaka watu hutunga mashairi kuhusu masala ya pombe. Subhanallah. Na kwa kuwa amali huzingatiwa hatima ya mtu, hivi ilivyo ilikuwa ni hatari kwa hatima zao, lakini Uislamu ulikuja ukawaokoa kweli kweli, shekh, isipokuwa yule ambaye hakuandikiwa taufiki. Mmoja ausia kuhusia majirani zake, tena hata usi jamaa zake, majirani zake. Na Waarabu walikuwa ni mahodari shekhe, na mpaka leo wanao hodari wa chungo chungo tu hizi shekhe, sio mchezo, ni mahodari kwa kweli. Basi mmoja amwambia jirani yake kwa kumuhusia, kumwambia idha mitu fadfanni ila jambi karmatin turwi idhami au tarwi idhami ba'da mauti uruquha wala tadfanni bilfalati fa innani akhafu idha ma mittu alla adhuqaha. Gabala hizo, yani kusema mimi nitakapokufa, umwambia jirani yake, umuhusia mtu badala ya kuhusia kwamba kuwa ule msikiti umepungua rangi, peleka rangi katika tarika yangu upakwe, ile madrasa kidogo endake ipeleke nawe mawe 100. Sikiza wasia anaotoa, mimi pindi nitakapokufa nizika ubavuni mwa hili pombe langu karama hili, ambalo hili mara nyingi husinangwa kwa tende mbiti ambazo bado hazijaiva. Akasema mkinizika ubavuni mwa pombe hii, tarwi idhami, itaburudisha mifupa yangu, baada mauti, baada ya kufa kwangu, urukuha, pia mishipa yake. Alaysa kadhalika? Kisha sema wala tadfanni bilfalati fa innani, musinizike mimi kwenye majangwa, hakika yangu mimi akhafu, naogopa, idha ma mitu, pindi nitakapokufa, alla adhuka, nsije nikakosa kulionja nikafa bila kulionja pombe. Walifikia hadi hiyo, kwa kuwa mimi nikifa majangwani naogopa nsije kaishia huko na ikawa pombe sikufanyeje. Haya, watu waliofikia hadi hiyo shekhe, utawaweza vipi kipombe? Ndipo Uislamu ukaja ukawapa manhaju tarbawi, barabara za kimalezi ambayo ilimeza kwenye nyoyo zao imani, ikawafunga wao, kuwafunganisha wao na muumba wao jalla waala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanyia istidraji katika kuwatoa kwenye kuzama huku na hili suali la pombe kwa misingi ya Qur'ani, kitabu cha kimisingi alichosema Allah jalla waala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii yaongoza kwenye mambo ya kimisingi. Na naam, angalia istidraji ilotukua Uislamu kuhusu kuwatoa walozama katika suala hili la pombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sanurihim ayatina fil afaq, tutawaonyesha miujiza yetu angani. Wa fi anfusihim, pia tutaonyesha miujiza yetu kwenye nafsi zao. Hatta yatabayana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie kwamba kwa hii Qur'ani ni ya haki. Na naam, angalia miujiza ilotokea katika kutibu suala la pombe kwenye watu waliofikia hadi hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye innamal khamru wal maisiru wal ansabu mpaka fahal antum muntahun, kwenye aya ya 90 mpaka 91 katika Suratul Maida. Kabla ya hii aya iweke kando, Tuangalie istidraji alizozichukua Allah jalla jalalu katika suala hili la pombe kwa watu ambao walidindimia kiasi hiko. Sayyidatu Aisha ridwanullahi alaiha, kama akhrajahu anha al-Bukhari, kana Bukhari alivyotoa hii hadithi kwake, Bi Aisha asema hivi: innama nazala awwalu ma nazal, hakika kiliteremka cha kwanza kilichoteremka al-Quran, suratun min al-mufassal, kilichoteremka ni sura yenye kupambanua. Sura hiyo yenye kupambanua, fiha dhikrul jannati wan nar, ndani ya sura hiyo kuna kutajwa pepo na moto. Sidabi Aisha asema hatta idha thaba nnasu ila alislam, mpaka watu waliporudi kwenye Uislamu vizuri, nazala alhalalu walharamu, kuliteremka cha halali na haramu. Istidraj, halali na haramu, hivi ni halali, hivi ni haramu. Kisha asema Bi Aisha, walau nazala awwalu shay'in, lao ingeteremka kitu cha kwanza, ikawa cha kwanza kilichoteremka la tashrabu lkhamra, ni kuambiwa musinywe mtindi, musinywe pombe. Laqalu, wangesema la nadau lkhamra abadan, hatuachi pombe kabisa. Sikiliza maneno ya Bibi Aisha. Kwa hivyo na maana ilikwenda istidraj, kama iliteremka tu aya musinywe mvinyo, musinywe mma, musinywe mboko, sio majina ya kinini, musinywe chang'aa, musinywe mkoma, wangesema hatuwezi sisi kuacha hayo, hatuachi kabisa. Walakin nazalat awwalu aya, Bi Aisha sema lakini iliteremka aya ya kwanza, tushiru ila alkhamri, aya ambayo yashiria pombe, min baid, lakini kwa mbali. Ona, yani yateremka aya yashiria pombe kwa mbali. Ona hikma, na hikma hii ambayo tunaitaja sisi leo kwenye mada hii, billahi ya kusanya hikma zote za dini hii, ya kuwa dini hii ni hikma kila kitu. Kwa hivyo pia ni meseji kwangu mimi na kwa kila dai katika masala ya kupeleka mbele gurudumu la dawa, unataka wende kinamna gani? Haya tulitoka nao nyuma, lakini hata twaingia kwenye pombe pia Mwenyezi Mungu Jalla waala anatuonyesha sisi ya kuwa mwajua ya kuwa jukumu lilikuwa la mitumi. Baada tayi sijilli lirusul, baada ya mafaili ya mitume kufungwa, jaala Allahu subhanahu wa ta'ala hadhihi almas'uliyata, Mwenyezi Mungu masulia ya gurudumu hili la da'wa alilifanya kwa atba'u rusul, alilipa wafuasi wa mitume. Tukasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Kwa hivyo baada tayi sijilli lirusul, jukumu la da'wa lilipewa atba'u rusul. Kwa hivyo ni lazima hawa wafuasi wa mitume katika da'wa, hakuna masala ya kutangaza ya kuwa suna kufa kupona, hakuna hiyo. Twapingana sisi sasa na hiyo mambo, hakuna masala suna kufa kupona. Kufa kupona gani? Kuna watu wa mnazi wataka kutolewa kwenye mnazi, kuna watu wa mvinyo hawa wataka kutolewa, ambao bado wamezama, kama jinsi ambao tutafuata makala ya vitabu, sio kufuata fikra zetu katika masala ya dawa, mpaka tukakimbiza watu badali ya kuvuta watu. Angalia Bibi Aisha asema, walaqad nazalat awwalu ayatin tushiru ila alkhamri min ba'id, imeteremka aya ya kwanza inaoshiria pombe kwa mbali. Kushiria pombe kwa mbali vipi? Subhanallah. Qala Allahu ta'ala fi surati an-Nahli aya 67, wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran Wa rizqan hasana, na kutokamana na matunda ya mtende, matunda ya mtende, ntende zenyewe, ndivyo sivyo? Wal a'nabi, na zabibu, mizabibu, kwa kuwa zabibu zenyewe. Matunda aina mbili hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachanguliza kama kuwastaajabia nyinyi kusema tattakhidhuna minhu sakaran, nyinyi mwatengeneza pombe, wa rizqan hasana, hali ya kuwa hivi ni riziki mzuri. Tende, zabibu ni riziki mzuri sana, lakini badala ya kuchukua uzuri wa riziki hizi mukala, bali ntiba fima dhahaba ilaihi baadhu ulama. Tende ntiba shekhe, tende hutumiwa kimatibabu, bali hata zabibu hutumiwa kimatibabu. Nenda kaisome hii ajwa, Mtume kasemaje? Kisha istimbatu ya ulama, ukikosa ajwa katika kujitibu wewe kwa ugonjwa unaoidai, unatakiwa utumie tende gani? Waambiwa tende yoyote iliyotoka katika ardhi ya Madina imethubutu, lakini ajwa ni ya kipekee. Haya, hizi ni riski mzuri, hizi ni riski mzuri. Nyinyi mwatengeza pombe. Hebu naambie, ifikirie hii aya kwa mbali, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili halitaki. Rizqan hasana tattakhidhuna minhu sakran, riziki mzuri nyinyi mwatengeneza pombe, lakini hakujawaambia kwamba kuwa haramu, msitegemee, msifanye hivyo, msinywe. Kutokamana na matunda ya tende na mizabibu mwafanya ulevi, hali ya kuwa ni riziki mzuri, nkama kwamba kuwa nyinyi acheni, lakini kwa mbali, an tariqi ghairi mubashir, kwa mbali kabisa. Nkama kuwa wewe umwambie mtoto wako, kuna mangapi ya kufanywa mwanangu, ni yapi hao fanya, ukamwacha hapo hapo. Hii kumwambia kuna mengi ya kufanywa ni kwa kuwa yako mazuri ya kufanya, hao wafanyao mangapi we? Twatumia sisi lugha kama hizi. Hii ni kwa mbali ya kuwa kama kwamba sitaki mimi uyafanye hayo, yakaishia hapo jamaa. Lakini twende, wakawa wanaendelea hivyo hivyo, wasinanga wakinywa. Hapa Mwenyezi Mungu ametaja thamaratu nakhili wal a'nab, lakini kikwetu tunavozoea na wale tunavowasikia kwetu kuna yale makwanju mabibo, watu hutengeneza pombe. Wishu, sisi husema wisha, watu wanatengenezea pombe. Vile viembo vya korosho vile mwisho kuzinini zile, watu wanaziroeka kukatengenezwa nini? Pombe. Wacha hii, naam, ewa asali vile vile inatengenezewa, nazi, mambo mengi, uchafu uchafu wa vitu vya kuoza, mtanganyiko maalumu, tomato, mekwanju, nini nini, yani vitu vya kuozaoza tu, vikawekwa kiasi ya wiki moja, zikazidi udhia. Baada dhalika likakamuliwa, achi ikatoka, waambiwa sasa hii safi, kwenye rundiko muozo ntupu, hatujui kwamba kwa hata miguu ya binadamu pia nkitoweo cha hapo. Kisha ikatolewa, watu wakanywa, mma twende kazi, bora tu niwe stimu tu, bora tu hii akili kipindi fulani ni yazime tu, bora tu mimi nsiweko katika nidhamu kama mwanadamu, nsiweko katika ile ukarimu wangu, heshima yangu nataka niiondoshe kidogo basi. Kwa hivyo ni mambo sampuli sampuli ambayo hufanywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaishia hapo. Haya, akasema hapa wanazuoni wa tafsiri, fajaala rizqa alhasana, akajalia Mwenyezi Mungu hii riziki mzuri ni muqabilu sakar, ni yenye kukabiliana na huu ulevi. Chakula kizuri badala ya kula nyinyi na kujenga miili, basi mwafanya ulevi. Ikaishia hapo. Jamaa wa badaa baadhi sahaba, kwa aya hii wanazuoni wanasema wakaanza baadhi ya masahaba yataharaju, wanaanza kama kubabaika babaika, Wayasalu anil khamri, wakawa sasa wanauliza kuhusu ili pombe. Sasa ndio vipi? Mbona asemwa hivyo? Ona aya hivi sasa, kutokamana na matunda mawili hayo alotajwa ni riziki mzuri, si hivyo tutengeneza pombe ni vipi sasa? Ikawa baadhi wanaulizana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara akajibisha kwa aya hii, yasalunaka anil khamri wal maisiri, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu pombe na kamari. Qul, sema, fihima, kwenye viwili hivyo pombe na kamari, ithmun kabirun, pana madhambi makubwa sana, wa manafiu linnasi, pana na manufaa kwa watu. Kisha Mwenyezi Mungu kasema wa ithmuhuma, na dhambi zake, dhambi za pombe na kamari, akbaru min naf'ihima, ni kubwa zaidi kuliko manufaa. Sasa hapo pana dhambi, pana na manufaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki akayataja yale manufaa, akayataja na madhambi, na asikatae Mwenyezi Mungu kuwa kwa hiki hiki ambacho mimi mmekiharamisha kisichoniridhisha, kusema manufaa hakina, kinacho manufaa. Na mwanadamu haki ni mtu katika dunia yake hutafuta manufaa tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka mwanadamu anufaike na ashike kila barabara ya kumpa yeye manufaa. Lakini angalia, huenda kitu kikawa ni moja, hikma ya Mwenyezi Mungu katika kutuharamishia na katika kutuhalalishia, wewe utashangaa, ndipo Mungu akaitwa Hakimu. Chukua mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki ribhi kwetu sisi tusimamapo kufanya biashara. Si nataka sisi biashara izushe natija, na natija ile si inarudi kwako. Lakini angalia, ikawa kwenye biashara pana kitu kinaitwa ribh, na ribhu ni ziada, lakini ikawa kuna ziada Mungu aikubalio na pana ziada Mungu ambao haitaki. Kwenye hiyo hiyo hayo hayo mawili yote ambao billahi ni faida. Haya, angalia katika masala, fanya biashara. Kwenye biashara yako haya, hii umenunua kwa 100, sasa na mimi nitaka kwenda kuuza, kaweka 50, si utakuwa umeuza kwa 150? Kwenye 100 ulonunulia imezidi ngapi? Ziada si ziada? Na ukienda katika masala ya benki na biashara nyingine, huja hii hii iitwao ziada, ziada ile Mungu akaikataa, ziada hii Mungu akaikubali, kwenye jambo ambalo lashuka kwenye mfumo mmoja. Kando, angalia kitu cha mtu kuwa mwana halali na mtu kuwa mwana ambao ni wa nje ya ndoa. Lipi lililotofautisha? Hebu elezeni ile tofauti tu iliyoko kati ya mambo haya mawili. Ukitazama mtofauti kidogo sana, lakini hicho kijitofauti ndicho kilichokutenganisha kufanya huyu kuna haki atazipata na huyu kuna haki hazipati tena, lakini tendo ni hilo hilo mmoja. Ukifungiwa ndoa hapa, uzawijuka ala ma amara Allahu mpaka mwisho wa safari, ukitoka ni mke wako kwa ndoa. Tendo si lile lile la kitandani lile tulijualo sote, ndivyo sivyo? Na yule ambaye anaenda na mwanamke wa barabarani kwenda kumfungia ndani, tendo ni lipi? Lakini aina nyingine si hayo hayo. Lakini angalia kwenye haya haya ambao zote huitwa starehe, yule hustarehe, huu hustarehe. Ni kipi fasil kilichopambanua ya kwamba kitendo hiki cha huyu kufunga mlango huku ndiko kutakiwako na sharia na huku ndiko ambapo hakutakiwi na sharia? Ni lile tu la kutekeleza yale masharti, kwambia bwana, nimekuozesha huyu, wewe useme mmekubali, basi ni wewe tu, hamkupangana hivyo kupewa na wewe kukubali, lakini matendo ni hayo hayo. Na hapa Mwenyezi Mungu Manufaa kayataja kwenye pombe, lakini akasema pana dhambi kubwa. Hapa sisi twenda kwenye mizani, kwenye kila jambo pima mafasid, pima na manafi, pima mafasid, pima na manafi, na ndiyo usomi. Ukipima kiwango cha manufaa na ukapima kiwango cha mafasid, cha ufisadi, unaweza kupata barabara gani mimi naweza kuishika. Ndipo mpaka tukapangiwa mipango katika masala ya sharia. Angalia hata kaida alqaidatul muqarrara fi ilmi al-usul, katika masala ya daf'ul mafsadatain ni vipi? Idha ta'arada mafsadatani ru'iya a'dhamuhuma dararan biirtikabi akhaffihima, mafsadi mawili yakijitokeza, uchunge ambalo halijambo kuondolea ambalo ni kubwa zaidi. Angalia hapa, tutazunguka pande zote. Nenda katika jamaa, wanatuambia sisi kuna ubaya gani sisi tujikusanya kwa sababu ya Mtume? Hatuko huko, tuko katika mwezi wa Ramadhani, hata ya kutaja mambo sampuli hayo hutoka hata katika kaida, lakini ni kwa sababu ya mifano. Kwenye mkusanyiko kuna salatu ala nabii, kuna Qur'ani, kuna wakatutajia mema chungu mzima, alaysa kadhalik? Na kwenye hiyo hiyo ijtimai yao pana na mafasidi chungu mzima. Haya hisabu, kuna na hili, kuna na hili, kuna na hili, kuna na hili, kisha naenda katika kipimo. Ukisema nitaenda katika kipimo, je, masalihi yakiwa ni mengi yatafinika mafasid, kwa hivyo twende kazi ama namna gani? Hapana, tutachunga kaida, tutachunga kaida. Ikiwa maswalihi hata ni mengi, sisi tutasema muqaddamun baina almasalihi walmafasid hasaba ulama shar'i. Wamesemaje? Wamesema darul mafasidi muqaddamu min jalbi almanafi', kuacha ya ufisadi ndiyo huchangulizwa kuliko yenye kuleta manufaa. Haya, nenda kwenye kipimo, fihima ithmun kabirun, ndiyo mafasid, wa manafi'un linnasi, ndiyo masalih, wa ithmuhuma, dhambi zake akbaru min naf'ihima, itakuwa tayari ishaunga mkono darul mafasid, kuata ya ufisadi, kwa sababu Mungu kashabainisha kuwa wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, dhambi zake ni kubwa zaidi kuliko manufaa yake. Haya, hii ni aya ya pili ya kushuka katika masala ya pombe. Watu waliacha? La, walikuwa wakienda Sham hivyo hivyo, wakilinunua kwa bei rahisi, kisha wakija Madina wakiliuza kwa bei ya hali ya juu, wakistafidi vile vile kama jinsi walivyoambiwa wa manafiu linnas. Na wewe angalia, la Mungu halianguki. Hata pombe si umma alkhabaith, lina manufaa kweli, wala si dhambi kusema kuna manufaa, kama kusema riba ina manufaa kweli kweli, lakini jiulize manufaa gani? Ni manufaa ambayo humridhi Mungu ama humkasirisha Mungu? Ni manufaa ya halali ama ni manufaa ya haramu? Si kwa kuwa hayana manufaa. We mwangalie hivi sasa katika wanaofanya mambo ya muhaddirat haya, tutaenda mbele ya safari hii, ni kianzilishi tu kwa kumtaja huu mama. Vijana vitakuja kuanzia kesho na kesho kutwa. Angalia mtu awe na kijiunga tu, kijirobo robo nyingi kabisa, kidogo tu, ende katika kupima kwao. Wengine wanasema hivi, usije ukasema lakini hujuaje msinipeleke huko. Katika kutaka kujua haya, kutaka kutokea ushahidi, wale mafanani pia katika kuzungumza huwa tukipatapata kwao, kijikuta tu hivi mwe, akakuwekea hapa, subhanallah. Sasa wewe ukapata kijiratili kimoja tu, tayari wewe ni mtajiri wa kisawasawa. Ndipo ukaona watu wako tayari kufa kwa hii biashara, na ndipo ukaona nchi za hami kweli biashara kama hii, na ile midosi ya midila ile inaofanya haki ya Mungu iko chini ya ulinzi mzuri kabisa.
Na hawa hawa minyangarika mijamaamala ipiga kelele kwamba kuwa hatutaki madawa ya kulevya, hatutaki nini, hatutaki, uongo mtupu. Bali wao wenyewe wameruhusika hata kuwa na silaha. Hupataje wao wakawa wanajihamia, wana na masilaha zao na mijipistoli yao, hata habari ukikotea mahisabu kwao hukutunda na hakuna lolote litakalokuwa, kwa sababu ni mambo ambao ni khitwa almutabaa, ni khitwa hii ambao imechorwa ramani yake mzuri, watu waifuata kwa masalihi yao. Mwenyezi Mungu asema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Jamaa wakawa huenda wakileta Sham kwa bei rahisi, wakija nalo Madina wakiuza kwa bei ghali kabisa. Mwenyezi Mungu anao tu, bado jamaa wakali wamezama kwenye hili jambo. Wa ahassa qaumun, wakahisi watu, mimman yattajiruna biha, katika wale ambao wanafanya biashara ya hii pombe, bishaiin min alharaj, wakahisi sehemu ya kubabaika babaika. Wazdada alharaju, na lile babaiko likazidi. Indama nazala qaulu llahi taala, wakati lilipoteremka neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Ilipoteremka aya hii, watu pia walizidi kubabaika babaika. Neno gani? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la taqrabu salata, musikurubie swala, wa antum sukara, hali ya kuwa nyinyi mumelewa chakari, hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mujue munayoyasema. Na mwenye kunywa pombe huwa hajui alisemalo, ndipo akaweza kumtukana mamake pia. Mtu akunywa pombe humtukana mamake, akamtukana hata nyanyake, babake, babu yake, na yoyote kwake ikawa si lolote, na kila mtu kwake nkijichu tu, hachambui kitu chochote. Ndio tasrifi za pombe. Ndipo Mungu akamwambia msikurubie swala mkiwa chakari. Ni aya ya 43 katika Suratu Nisa. Lilitoa hilo, nenda kwa maswahaba ambao ridwanullahi ta'ala alaihim, kabla ya hapo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifikia wapi? Na aya inasema la taqrabu salata wa antum sukara. Asema fakana munada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akawa mchangazaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yunadi, akinadi, akichangaza, alla yaqrabanna salata sakranun, asikurubie swala mlevi yoyote. Tangazo hilo latoka, asikurubie swala mlevi yoyote. Jamaa wakasikia, akasema una habari, kumeshuka, kumeshuka tu hili changazo, lazima pana aya. Wakipeleleza peleleza, naam, ni ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum ish wa antum sukara. Sasa wanavyoni wanatuambia wa bima anna salata muwazza'atun ala al-yawmi wal-layla, na kwa kuwa hii swala imegawanywa usiku na mchana, khamsa maratin, kugawanywa mara tano, wa hiya imadu dini, na hii swala ni nguzo ya dini. Falaqad asbahat as-salatu, hakika imekuwa hii swala liawali mara, kwa mara ya kwanza, fi muwajahati al-khamri, ndiyo yenye kuelekeana na suala hili la pombe. La taqrabu salata wa antum sukara, ikawa imekuwa sasa ni tatizo. Wakana la budda, wakisema ikawa hapana budi, liman yashrabuha, kwa yule ambaye yuanywa pombe, an yatawaqafa anha, asimame sasa na kunywa pombe, hatta yastatia an yahdhura salawat, mpaka aweze kuhudhuria swala, wa huwa wa'in, hali ya kuwa swala aihifadhi na kuitia akilini, ghairi thamilin, si chakari. Hii ghairi thamilin, awe huko katika swala sinding, sitele. Ikawa sasa pia ni wasiwasi. Watawaqafa bilfi'li unasun kathiruna an shurbiha, wakasimama na kitendo hiki cha kunywa pombe watu wengi wakawa hawanywi. Wanabaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akazindusha Mtume, man yattajiru biha, yoyote mwenye kufanya biashara kwa pombe, An yughayyira tijaratahu, abadilishe biashara yake, lianna Allaha yushiku an yuharrimaha, kwa sababu ya chelea na ya kurubia Mwenyezi Mungu kuja kuliharimisha. Haya yako katika Muslim, katika sahihi yake. Sikiliza Sahihu Muslim inasemaje. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema, inna Allaha yu'arridu bil khamri, kana kulionyesha ile hali yake itakavyokuwa. Walaalla Allaha sayanzilu fiha amran, na huenda Mwenyezi Mungu akateremsha kuhusu pombe jambo. Faman kana indahu minha shay, yoyote alokuwa na sehemu yoyote ya pombe, faliyabiha, aliuze haraka, waliyantafi biha, anufaike. Qala rawi fama labithna, hatukuketi kipindi kirefu, fama labithna illa yasira, hatukukaa isipokuwa muda mfupi. Hatta qala Rasulullah, mpaka akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, anna Allaha harrama alkhamra, hakika Mungu ameliharamisha pombe. Faman adrakathu hadhihi alaya, yule alokutwa na aya hii, ayatu tahrim, wa indahu minha shay, akawa ana chochote sehemu ya pombe, fala yashrabuha, hakunywa, wala yabiuha, asiuze, wala yantafiu biha. Fastaqbala an-nasu mimma kana indahu minha turuqul madina fasafakuha, wakaelekea watu na sehemu za pombe walizokuwa nazo katika barabara za Madina wakizimwaga. Sasa hili tangazo ni kwa kuwa alokuwa na sehemu kabla aya haijashuka, haraka uza angalau upate chochote, ama kama taka kunusa linywa haraka haraka, ikiteremka aya itakuwa hakuna tena mambo kama hayo. Mara tangazo likatokea kuwa pombe limeharamishwa. Lakini kabla ya hapo kukawa ni mitihani kwa masahaba. Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala mkiwa mumekunywa. Ikatokea vituko katika swala tena kwa maswahaba, sahabatu Rasulillah, wengine waswalisha zaidi ya rakaa 4 na tayari ameingia na chakari, mbali ya hii amri iliyotoka, mpaka katika kuzidisha swala kwake, maamuma wakamwambia, umezidisha, mbona umezidisha, mbona umetuswalisha kinamna hiyo? Imamu ambaye chakari akawambia, hamujatosheka? Ona vitu kwa pombe, hamujatosheka. Ina maana basi kaja kama hamujatosheka, haya istau stau stau wataqara wataras yarhamni, zima na mobile kama unayo. Alaysa kadhalik? Si hamujatosheka? Haya, angalia pombe swarfa zake hizo. Watanabahishwa, wewe umezidisha. Asema haa, hamujatosheka. Kama hamujatosheka, haya istau taqarabu, kwa maana twende kazi, mvaswalishe mpaka mushibe nyinyi wenyewe. Ni pombe hilo. Haya, Hamza si ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia Tibyanu fi Ulumi al-Quran ya Muhammad Ali Sabun, ameeleza katika istidraji hii vituko vya Hamza. Hamza alinosa akanosa mpaka akawa ndii, kisha hana alilofanya, alinyakua njisu tu, alienda mpaka kwa ngamia, majirani wamefunga ngamia, ile kama kikwetu ntupunda wake amemfunga hapo chini ya kiguzo hapo, basi hakufanya lolote. Pombe lilinswarifu ya kwamba lataka nundu za ngamia, basi akaliandama pombe, mshika ngamia, akaenda kwa pili, akaenda mpaka kwa ngamia wa Ali bin Abi Talib. Kenda kwa ngamia wa Ali bin Abi Talib, akaishika nundu yake hivyo hivyo riri, akaikata. Ali akalia, akaenda mpaka kwa Mtume, akaambia, ya Rasulullah, ndo mwangalia ammi yako alivyofikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Umeona kwamba kuwa pombe ni jambo la vituko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka akienda kumtazama ami yake Hamza, shekhe achakari, shekhe sio kawaida, amelewa kweli. Mpaka sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia ammi, nini tena hii kazi unaoifanya wewe? Sasa katika ile kumuuliza, ni mtume uko mbele yake, alisemaje? Alisema, mimi sioni walioko mbele yangu wote isipokuwa wote ni watumwa wa babangu, nyote ni watumwa wa babangu. Umefahamiana? Akiweko mtume pia ni mtumwa wa babake. Sasa Muhammad Ali Sabuni asema fa'alima rasulu anna ammahu thamilun, akajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa ammi yake leo chakari, siku zote hulewa, lakini leo ametia fora. Hayo ni mambo ambayo yalipitika katika nini? Katika swala. Mwakumbuka kisa kimoja nilichotolewa kwa aliyeshuhudia hilo. Mimi sikushuhudia, nilipokea tu, lakini mvituko. Sikilizeni, samahani, sisemi ya kwamba tumelenga huko kwamba kuwa kwetu hakujambo. Tanzania mwasemaje kwa pombe, kwa watu kulewa? Ni haswa, japokuwa hivi sasa sisi twawaandama ama huwashinda. Mmefahamiana? Lakini nchi mbili hizi hushindana kwa pombe, tena pombe za kisampuli sampuli, bali pombe kwa upuzi wake limekuwa mpaka hutumiwa na wachawi. Wewe ukienda kwa mchawi wakati mwingine, ikiwa shetani lako sugu, wapewa oda wewe na mchawi uoge kwa pombe. Nenda katefute nazi halisi yule, ogea mara tatu, tena kila kipindi cha kutaka kwenda kulala wewe pale umekwisha kufanya kazi zako zote, wataka kwenda kulala kwenye rumu yako, nenda kaoge mnazi. Na wenda ukaoge kwa sababu wataka kupo, wenda ukaoge mnazi, tena ukiingia ikawa ndio udhi wako, udhi wa rumu yako, kawa humpicha bibi yako husikiziki, manake hakuna harufu mbovu kama harufu ya pombe. Pombe zote hakuna harufu mbovu kama harufu ya pombe. Wala sisemi afadhali, hakuna afadhali katika ulevi, wote ni ulevi, lakini twasema kuna ulevi wengine wewe waweza ukapigwa fusho lake ukaweza kustahimili nalo, kitwa tu kikakusema kisha basi. Lakini pombe, subhanallah, harufu yake ni mbovu kweli kweli. Sasa katika walolewa kuna wengine, si hii masala ya kuingia katika mihrab hali ya kuwa chakari, usifikiri ilitokea katika wakati wa masahaba peke yake, hata wakati tulonao, kwa wale walotopekea kwenye suala hili. Mmoja aniambia fulani aliingia msikitini kuswalisha chakari, imamu fulani wa sehemu fulani. Pombe lina desturi la kukusawirishia mambo, kama gati zina taswiri nyingi. Mambo ya kesho tulieni haya. Ale mpango wa dunia nzima ukawa huwapanga hapa ndio kompyuta yako, tutaeleza kesho, kisha mtanambia kwamba kuwa ni halali ama ni haramu. Ama wenye tumbaku wenyewe wanatasema kwamba tumbaku huandamania, wa innamal a'malu binniyat. Angalia watu shekhe walipofikia kiwango cha ulevi, kiwango achi kwenda kwa nia. Wewe ukiweka nia ya kwamba nataka niwezi, sitaki nifanye fujo, nikae tu, basi ukipiga basi utakuwa zii. Hata nzi ya kukiingia kwenye pua wewe huna wasiwasi wote. Zii manake nini? Al-umuru bimaqasidiha, mafhum? Mambo kwa maksadi yake, kaida ya kiusuli hiyo, mafhum? Haya, ukisema kwamba kuwa nazipiga mimi, nataka ninene tu, ni huzungumza tu, husikizwa mimi tu, basi itaandamania, utakuwa kama chirikwi, kunena hutaki kunyamaa. Na ukisema kwamba kutaka niipige, nifanye rafu, nipige, kuna jamaa taka kwenda kumshughulikia, basi itafanya hivyo. Mabarobaro, ndugu zangu katika imani, kuna na nchinjo mmoja muovu huliwazwa wengi ya watu kuzikoki kisawasawa, wa siku ya kwanza yuenda kwa bibi harusi. Hili pia lijueni. Ati mtu takuja kukupa dawa sheitania, kwambia hakuna bwana, kwani nini? Sisi si kwamba kuwa hatujui kwamba kuwa ni haramu bwana.
Bangi ni haramu, tena ni haramu tena, akutilie mutlaqan, mtu akifikihie haramu mutlaq. Lakini bwana, hii siku ya kwanza we na ulikuwa si asharati bwana, hata kana kina sisi ingawa tulikuwa tukitembea ni basi, sisi tunataka uinuilie, upige tu, usione haya, si ukatuaibisha bwana. Leo siku muhimu, manake siku muhimu ya kujiandaa kwenda kumvua mwana wa watu, ndio hiyo kuita siku muhimu. Yule mtoto wa watu hajui maskini, yeye hupambwa hurembeshwa kwa ajili ya kupambia wewe, kumbe wewe huku hujiunda kikatili na kinyama, yeye hajui. Lao kwamba kuangekuwa jua akaenda kaambia wajua habari iliyoko, ule jamaa huchengezwa kweli kweli, pengine angelisafirishwa akakimbizwa. Ukaenda ukaukuta mto ukaupanda hoho mto ukanena ndiye mke wangu. Si ni bangi ndizo ambazo zimekusawaza? Si zimekusawirisha kwa nia zako? Hakuna wasiwasi, ni mada nzito, twende nao kiuzito hivyo hivyo. Hujakaliwaza mtu piga bwana. Na wamevuta bangi shekhe, watu ambao hivi sasa subhanallah, ukiangalia tani ni kweli Mungu tanisamehe. Vipi hata kusamehewa na Mungu? Nilikuwa kiona haya lakini mimi mustari kuna fadhali nitoe haya. Kwa nini? Kuna kuona haya kwa mambo hao, mambo watu wao. Sisi siku hizi mtu atuona haki, basi ukienda ukatanganyiwa tanganyiwa shekhe, ni mboko za kisawasawa mpaka ukawa uko kwenye akdi nikah, pengine ule kwambia hukupa mkono, huoni mkono ushikwe, mpe upe wa mkono sasa. Nde ewe ndio nini haya, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Humfanyia Sheikh Ali kama mwenye jini. Au pengine ndio hivyo. Mmoja aliozeshwa, sikilizeni, mmoja aliozeshwa, billahi alaikum. Jamaa wakaenda wakamfukiza, badala kufukizwa udi na joho lote wakamfukiza bangi. Haki ya Mungu, watu wameharibika kweli kweli, hususan huko pande za kwetu hata kuneneke. Kumekuwa kutoka mayongo, wala haichi akili minyangarika. Likavutishwa bangi, ati akaja hapa kwenye nyumba takatifu aozeshwa shekhe. Wallahi, mwenye kumuozesha umwambia uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Akasema sema naam, akasema naam. Kisha akamwambia Kiswahili, na kuozesha fulani bin fulani kwa mahari mliosikizana. Huwa anayekumuozesha maskini hajui. Billahi, akamwambia nakubali kukuoa kwa mahari tulosikizana. Ho, taka kumuoa kadhi msikitini. Yote hayo yametokea kisampuli gani? Nimekuba wallahi, aliruka kwa wewe huna heshima wewe huna adabu wewe, nani alokufundisha hivi? Hako sema nimekubali na kuoza kama alivyoamrisha ni na kuoza fulani bin fulani kwa mahari tulosikizana. Sikuoa kwa ule alinitupa mkono kwamba tokeni katafuteni jamaa mmoja waozeshe. Mkubali nani? Au amevuta bangi tayari ezisha nini? Akamwambia si mambo yake, hani mambo ya bangi hapo. Akamwambia toka. Ikiwa mambo sasa sitaki kumuoa wewe, kwa taka kunioa mimi kibulani hapa sasa. Hapana, hakuozeka, hatuwezi kuozeshana tena. Yote yametokea kisampuli gani? Kwa sababu ya uvundo wa ulevi uliochanda katika dunia. Sasa huyu la takrabu salata wa antum sukara aliingia katika kibla mmoja kwenye jiji fulani, akasoma suratul Fatiha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Likanswanifu tembo, lilinswanifu tembo kwenye waladhalin, akaja akaipiga waladhalin, jamaa wakamuitikia amin. Sasa ile sauti ilimuonyesha raha, akaja akairudia waladhalin, jamaa wakasema amin, waladhalin, jamaa amin, wala imekuwa nkwaya tena hiyo. Sikadhani wala dhalin amin wala dhalin. Sasa ikula kukichikia hii huo na raha. Jamaa akasema una habari hii sasa si swala. Alipopiga kwa mara nne kwa mara tano wala dhalin, jamaa walinyamaza kimya. Wajua alifanyaje? Alizunguka shekh, alizunguka akaelekea kama vile namna nayo, amesikia kimya, akaipiga tena wala dhalin, kisha akafanya Kana anavyoivisha hivi, maana wala Allah kana kwamba twende twende. Kwa nini yote hayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliliita pombe ummal khabaith, mama wa machafu. Na maadamu pombe ni mama wa machafu, uchafu wa pombe mtu apende akatae, ni kama tunaozungumza hapo Kisauni. Mmoja naye ni mtu wa chakari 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 chakari. Siku moja alivyofanya, ainuka aenda choni, amebanwa na mikojo kweli kweli, yuenda choni. Huniambia alikojoa wapi? Alikwenda kufungua kabati lake la nguo, akafungua. Alipofungua akaingia. Okay, hivi desturi fungua fungua mifereji, fikiri uko choni, hana wasiwasi wote. Alitoa tu akakojoa, na mikojo ya pombe madafu 6 kwa mara moja. Akakojoa, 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 akafunga mlango wa kabati, akarudi zake chumbani, akarudi zake kwa kitanda, akalala. Usubuhi shekhe hakuketiki, nguo ndara ndara shekhe, najisi tupu shekhe. Ikawa sasa limechachuka lile pombe, ni kutefutwa vibarua sasa kuja kufua na kupiga deki rumu mzima. Pombe ni ummal khabaith alivyotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni aya ya tatu, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum, musikurubie swala mukiwa nyinyi mumelewa. Wabadaat harakatun qawiyatun fil madina, sasa harakati kali zikaanza Madinatul Munawwara, tuwajihu lkhamra, harakati zile zaelekea pombe, watujaffifu manabiaha, na kukausha sasa yale manabi, matimbuko yake ya pombe. Hatta nazalatil ayatu allati fi surati lmaida, ikateremka aya ambayo iko katika suratul Maida, indama taaraka al-ansar wal muhajirun, wakati ansar na muhajirun walipopambana kupigana siku moja, baada walimatin, baada ya lima moja, sharibu fiha alkhamra, walokunywa pombe. Kwenye lima soda ilikuwa ni pombe, jamaa wakanywa wakanywa mara ngumi shekhe, kaona sasa hapa pana hatari, ndipo ikateremka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika si jambo lingine, innamal khamru, hakika pombe, walmaisiru, na kamari, wal ansabu, na masanamu, wal azlamu, na kumaramli haya, rijsun, ni uchafu wote, min amali shaitani, kutokamana na vitendo vya shaitani. Fajtanibuhu, kwa hivyo jiepusheni, la'allakum tuflihun, hakika nyinyi mutafaulu. Innama yuridu shaitanu, hakika anataka shaitani, an yuqia bainakumul adawa, atie kati yenu uadui, walbaghdhaa, na bughdha, fil khamri wal maisir, katika pombe na kamari. Viwili vingine havikutajwa. Mbona hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja sema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, vitu vingapi jama? Vitu vinne. Lakini kisha kusema innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha, shetani anataka kuweka kutia kati yenu uadui na bughdha, lakini akasema fil khamri wal maisiri, katika pombe na kamari. Wayasuddakum an dhikrillah, na kuwazuia nyinyi shetani na kumkumbuka Mungu. Wa ani salati, na kuwazuia na swala. Fahal antum muntahun, bimaana intahu, komekeni. Mbona hapa sema anataka kutia uadui fil khamri wal maisir, na hataki kutia uadui fil khamri wal maisir wal ansab wal azlam. Al ansab wal azlam haikutajwa, imetajwa alkhamru wal maisir kuwa ndiyo shetani anataka kutia bughdha na uadui. Ramli haiti uadui. Masala ya masanamu vile vile, si kwamba kuwa haipatikani uadui kwa masala ya ramli, hupatikana uadui. Kwani katika masala ya ramli, ramli si kigawanyo katika kigawanyo cha uchawi, si katika mlango wa uchawi.
Na ikiwa ramli katika mlango wa uchawi, si uko uchawi unaoitwa atiwala, alaysa kadhalik? Siko atiwala. Na uchawi wa tiwala itikadi yao ni nini? Ni mwanamume kupendekeza kwa mwanamke na mwanamke kupendekeza kwa mwanamume, ama umvute yule umlete huku, umtoe huku, mbabanishie kule. Si itikadi hizo ziko? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, baada ya kusema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, imeenda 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 mpaka kisha utapita kwenye aya yufarriquna baina almar'i, yufarriquna baina almar'i wa zawji. Hii atafriq baina azawj wa zawja si katika adawa, si katika baghdha, lakini hapa mbona haikuhusishwa? Ni kwa kuwa haikuhusishwa kwenye pombe na kamari, ndicho kilele cha bughdha na ndicho kilele cha uadui. Ndipo ukaona ngumi zote, visu vyote, risasi vyote, yote baa. Ndipo ukaona visu vyote katika masala ya kamari. Maana mwenye kamari utakwenda papu uliwe, ushtuliwe tena uliwe, ushtuliwe tena uliwe. Na kuna watu expert kwa wizi, kuna watu waizi kweli kweli, na utakuta watu wameweka meza ya karata, kuna na polisi watatu mijizi kweli kweli, na polisi wao wameweka karata. Na haya yako sana hususan katika jiji letu la Mombasa. Na utakuta wenye kufanya hayo, pengine kuna ofisa mmoja amekaa hapo, kilbul akuru huyu amekaa hapo analinda. Kwa nini? Kwa sababu dhulma zozote zitakazopatikana kupitia kwa huu, yani kamari za kisampuli hii, na yeye ana share yake, anafungula. Kwa hivyo wale wanahamiwa na ni mijizi mitupu. Ati kisha twataka kumaliza wizi na twataka kumaliza ufisadi na twataka kumaliza ulevi na twataka kumaliza uhasharati, hali ya kuwa yote ndizo sifa zilizoko katika ardhi zetu. Usimame wewe haya na kuonyeshe minyangarika hii, mijanga hii ni yitu imesomea uwizi shekhe. Mtu aweza kukupangia kukujepea wewe ukaiona mimi hivi sasa hapana, huu hapangi kunijepea, na akawa yeye hupanga kukudhulumu tu na hali ya subhanallah, wameusomea ule wizi kweli kweli. Akuonyeshe karata ni itakao ni hii, na akuwekee na macho yako mawili shekhe yalenge hapa, billahi alaykum, ni hii ni hii ni hii. Akikuzungushia waiona, akikuzungushia waiona, tafadhali billahi alaikum, akwambia haiweka sasa. Ukiweka 200 shekhe, akikufungulia sio, hapana, mimi ndio hii niliyofuata. Akaambia sio shekhe, imeenda, jaribu tena utapata zaidi. Shetani uko kati. Sasa ile akwambia jaribu tena utapata zaidi, wacha njaribu. Utukue na sinti za sokoni alokupa mke wako. Sasa wewe umetumwa sokoni, sikuenda Kongowea, ukaenda zikipungua ukarudi nazo. Ati umeona ya kwamba kwa ngoja nsiingie Kongowea, billahi haupitika kwetu sisi, wengine wako misikitini hapa. Sifikiri hao unaenda wengine wako mbali, wengine uniangalia, hawa waloliwa uniangalia. Lakini ukitoka hata hii ndio namna akuondosha munkar. Tuondosha munkari kiitakiwavyo, hatuondoshi munkari kitablighi. Hii nyanda nyingine, hutumwa sokoni wewe ukaandikiwa listi, ukenda ukaghurika na watu wa karata wako hapo, sema una habari hizi shilingi 200 nilizopewa na bibi yangu mimi, nikiweka 100 hapa tapata na 200, wewe ukapiga mahesabu tapata 500, takwenda na gunia zima, mke wangu tafurahika. Kumbe wewe uliwa na hizo 200. Ukiweka twende, ukiweka twende. Sasa vita hutokea, utarudi nyumbani na nini? Huna cha kurudi nacho. Na ukiulizwa mikono mikavu, umetoa umepeleka wapi zile 200? Huwezi kusema kwamba kwa sababu ule mwanamke hakokuwa umeliwa kwenye zile kamari zako, iko kwenye umehongea mbee, kwamba na umepata mwanamke mwingine umefanyaje? Umemuhonga. Kwa hivyo tayari vita vita vita, mara pap talaka imetoka. Talaka hiyo imetoka, sababu ni nini jama? Almaisir. Sababu ni maisir. Kwenye pombe ni hivyo hivyo. Kwenye pombe shekhe, maadamu umeingia baa ni uamue baa. Umeingia baa uamue baa. Na huwezi wewe kusema naingia baa sema kwamba lakini mimi si baa, mimi ni wali. Wewe wali uingie baa shekhe.
Wale walioko baa watafahamu wali wako. Ndipo Rasulul Mustafa salawatu rabbi wasalamu alayhi akwambia hata wewe usinywe soda yako katika meza inaonywewa pombe. Kwa nini? Kwa sababu wajua kule hawajui huu ni mcha Mungu, huu ni salina, huu ni imamu, huu maamuma, huu huadhini, huu fungua misikiti. Baa hakuna hivyo. Ukiingia ushaamua yote. Aweza mrembo sasa ndio akaja wewe, si umekwenda na kanzu yako na kofia na ndevu zako, manake ni hodari ufanya dawa kila pahala, nenda. Atakujilia mrembo na jinsi ya kisawasawa. Aje tena kwambia salamu alaikum baba, salamu alaikum. Utaambia alaikum salam. Ehe, nikuletee kiburudisho gani? Ha, hapana, mimi sinywi pombe bwana, mimi sinywi pombe. Wewe hunywi pombe, sasa mbona umekaa kwenye meza ya pombe? Umekuja kufanya nini? Mbona hukwenda zako msikitini nayo kanzu? Umekuja hapa alaysa kadhalik. Basi hivyo hivyo watakuja wengine, wazee wengine, wenzee unataka nini hapa? Hukunywa pombe, hukunywa soda, upate ngumi tu mbili za kuambia toka usirudi tena. Umeipata ba, hukuipata ba. Basi kuna na sasa ukaitishwa ile soda, ukawekewa hapo, ambie kwamba hapana, hapa si soda peke yake. Ukwambia kwani hapa imeandikwa wholesale hii? Hii imeandikwa supermarket hii hapa. Wewe umeona kwamba kuwa baa tena kwa limeandikwa jina fulani na ni baa. Hakuna mambo kama hayo. Kwa hivyo ni mawili, nkuonja kufa kupona. Utake ukatae akutendeshe nguvu, huwezi kumfanya lolote kwa sababu mbaa pale pahala. Ushikwe kwa nguvu unoso, haya utafanyaje? Au wanawake tu waje wakufanyie fanyie miujiza miujiza, uzinifu mwingi, balaa moja kwa mbili zote zimetumbuka kutokamana na nini? Na pombe. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa akataja innama yuridu Allahu la innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Aliangalia lile ambalo ni ovu zaidi ndilo likahusishwa kutajwa, japo kuwa na haya maovu pia mengine hupatikana. Lugha hii hutumika katika Qur'ani, na Qur'ani ni kitabu cha nasaha, ni kitabu cha ufasaha sana. Angalia tupate faida sasa, siko upande huu. Yusuf alayhi salatu wassalam si alitupwa kwenye kisima, ndivyo sivyo? Naam. Alipotupwa kwenye kisima yalitokea ya kutokea, kisha akaenda Misri kule, yakaja mpaka masala ya kupatana. Sasa wamepatana na ndugu zao, lakini katika taabiri ya Qur'ani, kama mwaikumbuka hiyo aya, Yusuf alayhi salatu wassalam kusema ya kwamba shetani kama aliingilia kati baada an nazaa, inasemaje ile aya? Baada an nazaa shaitan, alaysa kadhalik, baini wa baina ikhwati. Angalia, mbona alitaja nazu shaitan ya kuwatenganisha, kisha akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtoa gerezani. Mwazikumbuka hizi aya? Alimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kumtoa gerezani. Hebu pitia, kwa maana kutolewa gerezani ndio uokofu wake. La kutolewa kisimani na la kutolewa gerezani, lipi kubwa zaidi? La kutolewa kisimani na la kutolewa gerezani kubwa zaidi? Sikuzihifadhi hizi aya mahafidhi wako, lakini kwa maana ya aya ni kwa kuwa shukurani za Yusuf sasa hupachana na ndugu zake, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwambia idh akhrajani minasijni, alaysa kadhalik, pindi aliponitoa mimi kwenye gereza. Mbona hakumshukuru Mungu kuntoa kisimani, na la kisimani ni kubwa zaidi? Lakini aliona lile ni kubwa kweli, na hawa ni ndugu zangu, na sasa tumepatana. Nikisema namshukuru Mwenyezi Mungu namna alivyoniokoa na kisima, watarudi tena kukatika maingi hawa ndugu zake, ya kwamba kuwa tulofanya makosa sisi kumfanyia ndugu zetu. Akataja shukurani za kutolewa jela ili ndugu zake wasahau nini? Wasahau kisima. Lugha hii iko kabisa. Kwa hivyo kukitajwa chochote ujue kwamba kwa Qur'ani kimeabir kwa ufasaha zaidi. Falamma nazalat, ilipoteremka aya hii yani innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Ilipoteremka qalu jami'an, wote walisema intahaina ya rabbana, tumekoma ewe Mola wetu, tumekoma sisi ewe Mola wetu. Anas radhiallahu anhu ambaye ni khadimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hurrimatil khamru, liliharamishwa pombe. Walam yakun lilarabi yaumaidhin aishun ajabu minha, Waarabu hawakuwa na maisha yalowafurahisha sana kuliko maisha ya wao kunywa pombe. Wama hurrima alaihim shay'un ashaddu min alkhamri, hawakuharamishiwa kitu ambacho kilikuwa kizito sana kwao kuliko kuharamishiwa pombe. Qala, asema Anas, fa akhrajna alhibaba ila at-tariq fasababna ma fiha, tukatoa vitungitungi hivi kwenye barabara tukawa twamimina. Faminna man kasara rahbahu, au katika sisi kuna alovunja ile mitungi yake. Wa minna man ghassalahu bilmai watin, wengine kuna waloosha kwa maji na mtanga. Wala qad ghudirat aziqatul Madina, ilikuwa watu hutembea katika barabara za Madina baada dhalika hinan, kwa kipindi, kullama mutirat, kila mvua inaponyesha, istabana fiha launul khamri wa rihuha, hudhihiri ile rangi ya pombe na harufu yake kwa kipindi fulani. Ina maana ilikuwa ni pombe mingi sana ilomwagwa, ilikuwa ni pombe nyingi sana. Kipindi cha zama kule ikinyesha mvua, haki hudhihiri harufu na kudhihiri ile rangi, lakini walisema intahaina ya rabbana, intahaina ya rabbana. Asema vile vile Anas kama alivyotoa Imamu Ahmad fi Musnadi, bainama ana udiru lkasa, nilipokuwa nazungusha glasi za pombe, ala Abi Talhati zauji ummi Anas, angalia ni watu wakubwa, wa Abi Ubaida ibn al-Jarrah wa Abi Dujana. Abi Dujana munamfahamu, ni ule alopasishwa na Mtume kwa mwendo wake wa kibri. Kuna kibri wakati mwingine ufaa jama, hiki kibri kichukanwacho hiki hufaa wakati mwingine. Kama kuna uhasidi haufai, kuna na uhasidi mwingine hufaa, lakini tu nkutofautisha ni uhasidi gani ufaao na ni uhasidi gani usokafai. Uhasidi ufaao ni ghibtwa, uhasidi usofaa ni wanga, wale ambao wana mato kama kana light za gari, wakikupiga tu ile fwa ikizima ndio nao wamekacha roho. Wako wanadamu hao, wako wanadamu hao kwa kupitia kwa riwaya, si maneno yangu tu. Kuna wanadamu wakikutazama hivi, akiregesha kichwa wewe huanguka ukafa. Mtume asema wengi wanaokufa katika umma wangu baada ya kadari ya Mungu watu wafao kwa mato ya watu. Lifaalo ni lipi, lisilokafai lipi? Huyu tumezungumza kwa urefu sana, hatuna haja ya kurudia. Rasulullah asema kwamba kwa huntunda mtu angani kule, mtu huko kwenye ghorofa kule, mtu akatazama hivi vipi, ukaangukilia mbali. Watu na hunchiangamia sufuriani, hadithi sahihi, tunchiangamia sufuriani, nilipite jingamia hapo, useme tindo huu ni bakarani ni kisauni ndima, ngamia hapo hapo anguke kabisa, atindwe kwa kweli. Subhanallah, kuna mijitu ndimi zao kahushinda panga sha. Kule pande za kwetu kulikuwa na profesa mmoja, na wako maprofesa katika vijiji zetu, sina haja kuwaficha, na wakwetu wako hapa, na musikasirike, na mkikasirika shauri yenu mtakwenda kufuturu kwa zuri, kwa sababu sitojali kusema hivyo, kwa sababu kuna wakwetu kule kwetu, kula kijiji kuna profesa wa uhasidi, kila kijiji. Tena hasidi wa kutisha, sio mchezo shekhe. Akikutazama ndivyo nini, wafanyiwe dawa, waache haya mambo. Manake tusiseme kwa sisi mabajuni basi, hapana, mahasidi kweli, waache huu mwenendo wa uhasidi kwa kumalizana. Na kila pahala kuna udhia wao. Billahi, kulikuwa na mtoto mmoja shekhe, anasononeka, anajipu. Hili jambo lilitokea shekhe, watu ni hatari. Basi lile jipu shekhe likamaliza madawa, likamaliza madawa. Sasa jamaa wakasema, tusema bwana, kila jambo sikujaribiwa. Kuna jamaa mmoja mwanga naye kweli kweli, hebu mjaribuni, mtoeni hu mtoto ili paja liateni wazi, kisha tefute mtu ende akamtefute apite naye barabara hii, Pengine tashtuka kuliona ikawa nafuu. Jamaa wakaunga mkono, akasema hebu tujaribu. Wallahi nawapia sheikh, ni hatari. Wanadamu wengine afadhali kupambana na simba, wanadamu wengine afadhali kupambana na nyoka shekhe. Akaja akawekwa shekhe, akaenda akatefutwa, akapatikana, bebu twende tukasuze suze miguu, akampigisha pigisha chenga, hakuna wasiwasi mwanangu, twende naye. Mara wakapita naye, wakipicha akashtuka, ananu mtoto ni hivyo hivyo, mwana haya ile ikapasuka kabisa. La mama akasema una habari huja sasa akita barabara nyingine kadhalika. Angalia la mtume halikuanguka, amepiga nose kwamba kwa mzima hapo hapo, naam, kwa sababu jiangamia kina riwaya la ngamia shekhe akamwambia njia ngamia hata nani, akamwambia mwanda utoni wangu sasa utakuwa haki ya haya haraka. Kuna dua sasa, yani kabsu qabisun wa shihabun thaqibun kadha kadha kadha, mwenye sari ametaja, akazisoma soma zile dua, basi khalas shaule nani aka tutaki kada sana, tumalize wakati turudi kwenye mada. Ni kwa huu Abi Dujana kilikubaliwa kiburi chake kama inavyokubaliwa hasadi fulani. Tutatofautisha hasadi iko na kila mmoja ni hasidi, lakini kuna kiwavo na hasadi. Huu Abu Dujana vita fulani alikuja kutoa mwendo wa kibri, ni hatari. Mtume akamwangalia akamwambia, hii mwisho kibri cha hali ya juu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia haifai mtu kuwa na kibri na kwenda mwendo wa kibri kama hii, kama hivyo unavyofanya, lakini isipokuwa mtu akikichia kiburi kwa mfano wa nyakati kama hizi mbele ya watu kama hawa, atakupasisha kiburi kama hiko. Kwa hivyo kuna wakati mwingine watu wengine mpaka viburi. Kama Muamerika hivi sasa utamfanya uwali gani? Kuna uwali wa Muamerika. Muamerika ataka kiburi tu, Muamerika ataka ujauri tu, kama hivi namna anavyofanyiwa na kina Usama. Ndio Mungu anjazi kheri Usama, kaza kamba Usama, nakwambia onyesha ujauri wa kikweli kweli. Wajua nyinyi wasema mbona wasema hatukuna kushika matumbo kwa mikono, kwa sababu imefikia wakati kwenye taifa hili afadhali wewe useme mimi ni gaidi, afadhali useme mimi sema hivyo, kwa sababu washikwa wewe gaidi na si gaidi. Sasa kana hivi mimi naweza kushikwa na bahati na ndevu tu niambie gaidi na si gaidi, sasa nita nini? Basi unena mapema, ukiniambia wewe gaidi taambia naam, mimi gaidi. Wewe wampenda Usama? No, nampenda sana Usama bin Laden. Wasemaje wewe kuhusu huyu Faizul, huyu kijana wampenda? Sijamuona, nampenda. Tamu yenu, tamu yenu. Si ni maodari nyinyi, msisie kuchesa chesa Waislamu tu, asokuwa na hatia humfanya na hatia. Kama mashujaa mwantaka Usama, nendeni Afghanistan, kisha yale majabali ya matalabora, sijui Talabora, nendeni huko, mwanamume huko huko. Mwataka magaidi, majasusi, makachero, mwataka magaidi, jahazi ziko na manahudha tunao, nendeni Kiomboni hapo, tutawajua kwamba kuwa ni mahodari nno. Mbona mchi mguu huko mkatidhio chuche saruhu zetu tu ku Kenya, mwanadamu hapa hata nafasi ya kufuturu kwa uzuri. Magaidi nendeni Afghanistan huko, nendeni Palestina huko, mtawapata magaidi kama kweli nyinyi mahodari na mna intelligence ya kisasa. Mkatidhio uchesa watu, ufunga watu, usafirisha watu, hata hawana hatia. Nampenda Usama tena, jueni mimi nampenda mno Usama bin Laden, na hamumpati basi nyo, hamumpati. Na licha kumpata Usama hamumpati hata mfuasi wa mwisho wa Usama. Ni upumbavu tu ambao nyinyi mwautaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wa mapato mnaoyapata kwa Amerika. Muamerika hivi sasa utasema utamfanyia tawadhu upate salama kwake? Muamerika ni jitu lina kibri kweli kweli.
Kiburi cha kupita kiasi. Kisha sasa kama gani tafanya tawadhu, tafanya tawadhu, tawadhu gani? Hatuwezi sisi kusema tausaliti au tutafurahi tukisema leo Sama ameshikwa unyonga mbele ya umma. Hapana, isi hatukuridhika alivyofanywa Saddam Hussein yule ukatili wake, hatukuridhika kabisa. Ni ukatili sana waliofanya, pia waliofanya kwa njama za Kiamerika. Laanatullahi ala Amerika, haki ya Mungu tena. Kuna watu wakorofi wa mwisho kama hao. Ala kulli hal. Kwa hivyo kiburi kwa wenye kiburi wakati mwingine hufaa. Abu Dujana kikapasishwa kiburi kama hiki, akaambiwa haifai kibri isipokuwa kwa mfano wa kama hili hapa. Kwa hivyo hapa umepasishwa. Sasa riwaya huwa Abu Dujana kutokea kote huko ni Imamu Ahmad asema kulikuweko Abi Ubaida, Dujana, Muadh bin Jabal, Suhail ibn Ubaida, hatta malat ruusum, walikuweko katika lima mpaka wakainamisha vichwa vyao kwa sababu wote walikuwa wako chakari kabisa. Baada dhalika fasami'tu munadiya yunadi, nikasikia mwenye kunadi hunadi, ala jueni na kufahamu, innal khamra qad hurrimat, hakika pombe limeharamishwa. Qala, asema fama dakhala alaina dakhilun, hakuingia kwetu yoyote mwenye kuingia, wala kharaja minna, wala kutoka kwetu mwenye kutoka, hatta ahrakna sharab, mpaka tukamwaga vinywaji vyote, wakasarna alqilal, mitungi yote tukaivunja, watawadhaa ba'duna waqtasala ba'duna, wengine wetu wakaoga, wengine wakatawadha, wengine wakenda wakatafuta manukato kwa Ummu Sulaim, kisha tukatoka kwenda msikitini. Fa idha Rasulullah yaqra, mara tukampata mtume asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na masanamu, wal azlamu, na ramli, rijsun, ni uchafu, min amali shaitani, kutokamana na vitendo vya shaitani, fajtanibu, ila qawlihi ta'ala fahal antum muntahun, intahu. Tunaweka namba chapter 1 katika masala ya pombe. Itaendelea mada kesho biidhnillahi alkarim, kwa sababu tunataka kumalizana na muhadirati zote, bangi zote, nini zote, matibabu ni yapi. Kisha nitawatafsiria makala ya makafiri walivyozungumza kuhusu Uislamu, namna ulivyoekti katika masala ya pombe, na tatizo hili haliondoki. Kwa sababu gani? Ni maadili ya Uislamu kukosekana. Mwenyezi Mungu asema waqimu salata wa atu zakata wa atasimu billahi wa maulahu. Kisha wayajibu taawun, inapasa kusaidiana juu ya kupiga vita almukhaddirat kwa njia zozote za kisheria, hata kama kusaidiana na serikali, lakini kusaidiana na serikali upatapo uhakika kwamba kwa wamesimama kinia kwa lengo hilo, sikusimama kuwasirikiana na serikali, kumbe faida yarudi, maafa yarudi kwako. Au wenye kutokeza wataka kupiga vita iwe kwa sababu ya faida yao. Ikiwa lillahi taala, kuna haki Waislamu wote kushiriki katika kuangamiza matatizo kama haya, kwa sababu hapana budi sasa kusaidiana kihivyo. Lakini pia angalia utasaidiana na nani, kwa sababu watu wote huenda kwa tamaa. Vile vile hapana budi kuipa miongozo mujtamai wa Kiislamu kwa makundi yote. Njia hizi za wasailul i'lam ndizo ambazo pia zimeangamiza umma sana. Wasailul i'lam, hapana budi nafasi ziwe nyingi za watu kuelimisha watoto, na vile vile kupiga vita kila uovu kwa mbinu zake zote. Hapana budi kujulishwa watu kwamba madawa ya kulevya, ana almukhaddirat min a'dhami dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Wa sahibuha mal'un, mwenye kufanya biashara hii amelaaniwa. Anas bin Malik asema la'ana an-nabiyyu fil khamri ashara, Mtume amelani katika pombe mambo 10. Asiraha, mwenye kulitengeneza, mu'tasaraha, sharibaha, hamilaha, mahmula alaiha, saqiha, akila thamaniha, mushtari laha wa mushtara laha, mwenye kumnunulia, mwenye kununuliwa, mwenye kulichengeza, mwenye kuchengezewa, mwenye kuliuza, mwenye kuuziwa, mwenye kumlekeza. Hata mtu akakwambia ile hongera ba kweli mbarabara gani? Ukimwambia mbarabara Kisauni, ndani weye uko ndani vile vile, usimwelekeze kabisa. Iko wapi ile baa fulani? Kaambia hapana, mimi sijui. Au pengine utaogopa kina sijui, sitakuwa mmesema uongo Ramadhani.
Mwambie staki bwana, sikuelekezi, kwisha, tefuta wewe mwenyewe na lana yako, mambo yamekwisha. Maanake usiichie dhiki brashi. Kimwambia sijui takuwa mbele na uongo, kimwambia naijua anda nini, iko wapi, sitaki, kwisha kazi, sichie dhiki. Hii ni hadithi sahih, rawahu Abu Daud. Na katika matibabu yalo muhimu, nashrul fadhail, ni kueneza mambo ya daraja bora, bikulli anwaiha, kwa sampuli zake zote, baina nnas, kati ya watu, wa muharabati dhalail, na kupiga vita mambo yale machafu, bikulli anwaiha, fa innal hasanata talidu lhasana wasayia talidu lsayia, wema huzaliwa na wema na uovu huzaa uovu. Khitaman ayuha nnas, kuhitimisha mada yetu, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, washkuruhu ala ni'ami, mshukuruni kwa neema zake. Mungu ametuneemesha na sisi hufaa kumshukuru. Neemata dini wa neemata alaqli, neema ya sisi kuwa watu wa dini na neema ya Mungu kutupa akili, wengine wenye lishaa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzihesabu neema za Mungu hamwezi kuzidhibiti. Waalamu, jueni Waislamu watukufu, anna dunya alghararata hiya ayamun tanqadhi, dunia hii yenye kudanganya watu ni masiku ambayo ni yenye kuisha. Wadara alakhirata, na nyumba ya akhira, hiya alhayawanu, ndio mabustani na ndio starehe ya kudumu. Lau kuntum taalamuna, lakini ikiwa mnajua. Kala taala, Mwenyezi Mungu asema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika si jambo lingine mutalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, mwenye kuepushwa na moto, wa udkhila aljannata, akatiwa peponi, faqad faza, mtu huyo amefaulu. Wama alhayatu dunya, hayakuwa maisha ya dunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe za kudanganya. Haya ndio tuliyoyakusanya kwa leo kwa yanayohusiana na madawa ya kulevya. Kesho Ijumaa akipenda Mwenyezi Mungu twaeleza tarehe ya gati na ili.